La polisi mkoa wa Dodoma limethibitisha kuwa linamtafuta mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mkoa wa Dodoma Aisha Madoga kwa sababu za kiuchunguzi kutokana na mambo aliyokuwa anadai kuwa yamefanyika tofauti. Jambo TV imefuatilia kutaka kujua nini kinachoendelea baada ya kuona malalamiko mitandaoni ikiwemo kutoka kwa muhusika mwenyewe akidai jeshi la polisi linawasumbua watu wake wa karibu akiwemo mama yake mzazi, huku likiwa halijampa taarifa muhusika za kumtaka kuripoti kituo cha polisi. Akizungumza kwa njia ya simu na Jambo TV, kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma SACP George Katabazi amesema jeshi hilo linamtafuta ili kukamilisha uchunguzi na pindi utakapokamilika litatoa taarifa kwa kina. Nimeona taarifa kwenye mitandao hususan kwa mhusika mwenyewe, huyo anaitwa Aisha Madoga, mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Dodoma na mwanachama wa Chadema. Yeye amelalamika kwamba anapata usumbufu kutoka kwa jeshi la polisi kwa sababu linamtafuta na baadhi ya watu wake wa karibu wanapata usumbufu. Labda tungependa kujua nyinyi mnamtafuta na nini ambacho kinaendelea na kwa makosa gani ambayo mnamtafuta nayo.
Ni issue tu za tunafanyia uchunguzi. Kuna mambo yote yafanyia uchunguzi kulingana na zile ile issue aliyo kwa madai yake ambayo alikuwa na nani kwetu ni jalada la uchunguzi ambao tunachunguza.
Moja unaitwa na
Kuna mambo ambayo alidai, kwa hiyo tunamtafuta, tuwezi kumhoji zaidi kwa sababu yeye kuna mambo ambayo alisema sio amefanywa nini na nini, kwa hiyo tunamchunguza kwenye
kilomita 3.
kwa hiyo tuko tunamtafuta kwa ajili ya issue ya nani kwamba yeye mwenyewe akifika karipoti sasa tuna tatizo. Kwa hiyo tunaendelea na uchunguzi, kuna mambo ambayo tunayafuatilia ya kufanya uchunguzi. Mambo yakishakamilika tutatoa taarifa kamili.
Okay. Sasa
Tunaendelea na tukishamaliza kuna nini tunaweza kaendelea na taarifa kamili.
kwa mpaka sasa kwenye kumtafuta mmefikia hatua gani labda?
Na
Katika kumtafuta mpaka sasa hivi mmefikia hatua gani? Halo? Ikumbukwe kuwa mnamo tarehe 27 Novemba 2024, siku ya uchaguzi wa serikali za mitaa, katika kituo cha Saitiwani mtaa wa Mlimwa, picha mjongeo zilimuonesha kiongozi huyo akizozana na wasimamizi wa uchaguzi kwa kile alichodai kuwa ni kuruhusu watu wasio na sifa kupiga kura. Hii ni Jambo TV, mimi ni Emmanuel Charles na ripoti kutokea jijini Dodoma.
Tuonyeshe jina la Jamila Geti. Tuonyeshe jina la Jamila Geti. Nitakusikia. Tuonyeshe jina la Jamila Geti. Tuonyeshe jina. Tumepata wapiga kura makusudi. Wanapiga kura watu hawajajiandikisha kaka. Tuonyeshe jina la Jamila Geti. Tuonyeshe jina la Jamila. Nakwambia hivi, watuonyeshe jina la Jamila Geti. Watuonyeshe jina la Jamila Geti. Tuonyeshe jina la Jamila Geti.
Tuonyeshe na sisi hatuna shida.
Kamata leo nakwambia. Njoo tuonyeshe jina la Jamila Geti.
Aisha, subiri.
Tuonyeshe jina la naondoka nacho. Naondoka nacho. Tuonyeshe jina. Tuonyeshe jina la Jamila Geti. Wanapigisha kura. Na niliwaambia mtaa wangu utakuwa mfano. Watu ni kama si wapi?
Niachie hichi kitabu. Usichane, niachie.
Si wapi? Bwana tumewapigia, tumeleta mtu makusudi aje apige kura.
Tumekuita rafiki yetu aje apige kura makusudi hajajiandikisha hapa.
Wamempigisha kura. Tuonyeshe jina, tuonyeshe kitabu, si hicho kitabu. Wapuuzi ninyi hapa. Watu wapambane kama wanaweza kupambana. Sio mmetaka nchi hii ya demokrasia. Pambaneni kama mnaweza kupambana. Tumewaletea mtu makusudi. Why are they doing this? Kwa nini wanatufanyia hivi?
BK.
Kwa nini wanatufanyia hivi? Tausi hata hicho kitabu. Hakuna kupiga kura hapa. Hakuna. Hivi hao wanafanya siara. Hakuna. This is not fair kaka. Tumewaletea watu makusudi na wamepiga kura. Mimi na mdogo wangu Joe. Tumewaletea watu makusudi na wamepiga kura. Niliwaambia kituo ninachoishi mimi nitawafanya mfano.
Aisha, lakini
Niliwaambia nitawafanyia mfano. Yaani nakwambia hivi.
malalamiko yako Tanzania wengi watamani wafahamu, ndio maana tulitaka uzungumze ili tuweze kujua nini kinachoendelea hasa.
Nakwambia hivi. Hapa leo kituoni kwangu hapa leo kura hizo ziendelee kupigwa.
Kinachoendelea hasa, labda ungezungumza ili Watanzania wengine wajue.
Wanawapigisha kura watu ambao hawajajiandikisha, ambao sio wakazi wa mitaa ya watu. Mtaa huu wa kwangu mimi ninaoishi, nikasema ni ufanye mfano. Rafiki zangu wamekuja hapa. Nimeshuka naye rafiki yangu, kaingia kaenda kupiga kura. Hakujiandikisha, hayupo kwenye daftari.
Na wakakubaliwa kupiga kura.
Wala na akakubaliwa kupiga kura. Pole.
Hebu simsikilize askari, ongea na askari kwanza.
Majina yalibandikwa. Hayapo majina yote. Ndio maana nimemwambia hivi, atupe daftari, atuoneshe jina la Jamila Ngeti. Yaani amepiga si huyo hapa. Rafiki yangu hapa nimemwambia tu tuchukue tukajaribu. Kachukua kaenda katiki kwa mtu wa uongo. Tausi.
Apambane kwa ajili yao, lakini sisi tuna shida na kitu chochote serikalini. Tayari Aisha. Tayari achia kituo.
Kaka. Tausi.
Tulia juu haya.
Usipige hapa wewe. Wanafanya masiara.
Anisikilize basi.
Hawapigi kura.
Hawapigi nisikilize.
Nimechukua daftari umerudishia nini? Kakaangu, naomba niache.
Aisha.
Hawapigi kura.
Aisha.
Wapumbavu nini nyinyi?
Aisha, nisikilize. Aisha, tulia kidogo.
Kakaangu niache.
Tulia.
Nilishasema hapa wanapigishaje kura watu ambao sio wakazi?
Ah.
Unarudia daftari unarudia nini? Sitaki hapo.
Chukua ile daftari. Chukua ile daftari. Nisikilize mimi Aisha.
Nakwambia hivi, Tausi hapa kura haziendelei kupigwa. Mtanikamata leo nakwambia. Nasema hivi, kura haziendelei kupigwa hapa.
Sawa. Sasa kwa nini
Sitaki kusema pesa. Nasema pesa na wapumbavu hao.
Nimewaambia kwa sababu mimi
Nakwambia hivi. Hawawezi kupiga kura kakaangu. Kwanza mimi ni wakala. Huwezi hapa.
wanajifanya wana vidaftari pale wanachungulia nini?
Moze.
Si wangesema tupigeni kura watu wapige kura.
Dereva. Moze.
Wanajitisha nini? Vidaftari vya ushubwada vile.
Leta barua yangu ya uwakala.
Hakuna wanachoandika.
Leta barua yangu ya uwakala.
Mimi nimenotice mapema kabisa.
Kakaangu.
Eti kana kagua daftari kanatiki nini?
Mimi niliapa kama wakala. Naomba hiyo barua. Mimi si niliapa kama wakala.
Wanataka Wana sasa nani?
Naingia ndani kama wakala.
Yaani wange hawa
Nani apoteze muda wake kupiga kampeni, alafu sehemu na shida tu kwa lazima.
hawajitambui. Yaani hapo hawa watendaji wa Kindege wana maelekezo makali kuliko watendaji wa kata zote.
Kuliko maana wanaogopa upinzani mkubwa huku. Mimi ni wakala. Mimi ni wakala na niliapa kama wakala. Mimi ni wakala na niliapa kama wakala. Dada yangu. Unanielewa hawapigi. Hawawezi kuendelea kupiga kura. Hawawezi. Atuoneshe kwanza. Atuoneshe kwanza jamii yake iko wapi kwenye daftari. Sasa ukikuta jamii. Sitaki. Zoezi lisimame kwanza.
Tumewaomba bora kistaarabu watuonyeshe jina.
Ukitaka nikamate, piga simu mpaka wapi sijui.
Watuonyeshe jina.
Watuoneshe jina la Jamila.
Basi hatuna shida na hilo.
Tuoneshe jina la Jamila. Na amepiga, tuoneshe jina la Jamila. Tuoneshe jina la Jamila.
Na wewe tuonyeshe
Tuoneshe jina la Jamila kwanza. Tulisema hivi, ili amani iwepo, lazima haki iwepo. Amani foundation yake ni haki. Tuoneshe. Mama siweki. Siweki, tuoneshe jina la Jamila. Wewe unaumwa au mimi mgonjwa? Tuoneshe jina la Jamila. Tuoneshe sasa. Tuoneshe. Wewe mali za serikali nini mama? Mali za serikali kwenye haki za watu, haki za wapiga kura hizi.
Tuonyeshe jina la Jamila.
Kaka yangu, mimi nakuheshimu sana leo mtanifunga. Piga simu hata wapi sijui. Na mimi ni wakala. Nimeapa kama wakala.
Tuonyeshe jina la Jamila tuache.
Mimi ni wakala, nimeapa kama wakala.
Yaani tulicho mimi toka nimeingia hapa jamani, amekuja mtu hapa akasema hivi, mimi nimepiga kura kule Chimuli, lakini nimejiandikishia hapa.
Na nakuja tena kupiga na hapa. Oya, tuoneshe jina la Jamila.
Nikamuuliza inakuwaje, ulionyesha nini? Toa kitambulisho.
Tuoneshe jina la Jamila Ngeti.
Na mimi nikapiga simu kwa rafiki yangu nikamwambia chukua